Mpenzi mtazamaji wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, tunakukaribisha kwa kipindi chetu hiki cha uchambuzi wa Biblia. Leo hii tunakukaribisha, tunataka kujadiliana mambo ambayo kidogo usipoyachunguza vizuri huenda hayataeleweka. Lakini nataka ukae karibu, alafu usikize vitu ambavyo walimu wanasema na vile tutakavyojadiliana na kuipeleka, utapata kuelewa jambo kuu ambalo ndilo kusudi letu wiki nzima. Kabla tuanze kipindi chetu, mwalimu wetu Jones tufungulie kwa ombi.
Hebu na tuombe. Mungu muumba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako wakati huu. Baba, tunakuomba kwamba uweze kutuongoza, uweze kuwa kielelezo katika kipindi hiki na pia katika mtazamaji, ili aweze kuenenda nasi Baba katika somo hili. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Asante. Aliyetuletea ombi mtazamaji ni mwalimu wetu Jones Keter. Anatoka maeneo ya huko Kitengela. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante. Mpenzi mtazamaji, ujambo. Na mwalimu, wacha nisalamie wale ambao wananitazama.
Nani hao?
Kuna kwaya naipendayo na walinikasirikia kwa sababu sikupeana salamu.
Nani hao?
Inaitwa Reapers Choir. Ujambo.
Haya, mwalimu amesalimia ati kwaya.
Inaitwa kwaya.
Ya Reapers. Asante mwalimu wetu na mzee wa kanisa. Najua jamaa alikuwa mzee zamani tukiwa vijana kule Nanyuki, na baada alikuwa amechaguliwa mzee wa kanisa tukiwa vijana. Na najivunia sana urafiki wangu naye mwalimu wetu Josephat Muiruri. Karibu mwalimu.
Asante, nashukuru mtazamaji. Karibu sana katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Tunapoingia katika sabato ya leo, karibu sana tunapoenda kuanza chanzo cha somo letu la siku hii ya leo. Karibu sana.
Amina. Mtazamaji, mimi naitwa Peter Sitati. Kile ni mwalimu wa jadi, nimekaa hapa nikinena mambo haya kwa muda. Wiki iliyopita watu walikuwa wananiambia kule Kakamega kanisa linaitwa Malemba, msiseme msije mka pronounce vibaya. Na wanasema wanafurahia sana Hope Channel Kenya.
Amina.
Wanasema wanapata mibaraka hasa kwa miziki ambayo inachezwa katika Hope Channel Kenya. Wanasema wanabarikiwa sana na mahubiri ya runinga yetu.
Amina.
Nikaona pia ni mambo matamu sana ukisikia watu kwamba runinga yetu si haikuwekwa tu kwamba lakini ni runinga ambayo inawavuta wengi kwa Kristo.
Kabisa. Kabisa.
Na watu wanasikia maneno wanaona, unajua watu wana akili zao, wanaangalia hiki kinasema kwa Hope Channel na hiki kinasema mahali kwingine, alafu wanaweka pamoja, wanaona hapana, huu ndio ukweli kwa sababu uko katika maandiko.
Ndio ukweli.
Ndio maana tunashukuru kanisa letu kwa Hope Channel Kenya, kwa wachungaji ambao ndio viongozi pamoja na mkuu wetu Catherine, Daktari Catherine Nyameno. Na walimu, pengine tu nipate kusema kitu kwamba mada ya siku ya leo ni mada nzuri. Ni mada nzuri na ningependa watu wapate kuelewa. Lakini mtazamaji pia tukwambie na tukueleze kwamba leo tuaja kwako mapema kidogo, saa nzima mapema, kwa sababu leo tuaja kwako saa 12 na kawaida kwa miaka 7 tumekuja kwako ama kipindi hiki kimeletwa kwako saa 1 jioni. Lakini leo itakuwa mapema kwa sababu saa 1 kuna mahubiri mazuri matamu ambayo yametayarishwa na kanisa letu, na tungependa pia uweze kuchangamkia, na kwa sababu inaanza saa 1 tukaona tuwapishe ili wao waanze saa 1, sisi tumekuja mapema. Na asubuhi pia tutakuwa na kipindi hiki hiki ambacho tutarudia. Sasa usijali, tutakuwa pamoja nawe. Mwalimu, mada yetu ya leo inasema macho ya Bwana. Ama kwa macho ya Bwana.
Bwana.
Macho ya Bwana. Tunaona kwamba leo hii kuna mambo ambayo tunaambiwa. Na mwalimu, tuseme pengine utusomee kitabu cha, ama mwalimu Jonas Mojana atusomee kitabu cha Mithali 15 mstari wa 3. 15:3. Kitabu ni Mithali.
Mithali 15 mstari wa 3.
Ndio.
Biblia inasema, jawabu la upole hugeuza hasira.
Nasemaje?
Bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
15, 15, 3.
Tatu.
3.
Macho
Macho ya Bwana yako kila mahali, yakimchunguza mbaya na mwema.
Anasikia kwamba macho ya Bwana yako kila mahali.
Kila mahali.
Sasa alafu kuna kitu anaongeza. Anasema yanamchunguza mbaya Na mwema.
mbaya na mwema.
Sasa kumaanisha mtu aliye hamfuati Mungu, najua ndiye aitwa mbaya, na mtu anayemfuata wote ni watoto wa Mungu, na wote wana Wanapumua kwa sababu ya uwepo wa Mungu, kwamba hakuna ambaye hako nje.
Ya uwepo wa Mungu.
Lakini pakubwa walimu, tupate kuelewa. Mwalimu Jones, katika utangulizi tu upate kutueleza kwamba unajua tuna dhana nyingi tu katika dunia ya kuonyesha uwepo wa Mungu.
Naam.
Kuna dhana nyingi, vitu kadhaa. Hebu tueleze pengine tupate kushika.
Naam, mpenzi mtazamaji, unapoangalia ni kwamba katika dunia hii watu wengi wameleta mchimbuko fulani, ile ambayo tunaitwa ni theories ama ni vitu ambazo watu wanafikiria kwamba dunia ilitoka namna hii na kwamba hata Mungu hayupo ama namna hiyo. Na unapoangalia ni kwamba kulikuwa hata na mtu mmoja ambaye anatoka hata kule Poland, ni mawazo yake kwamba dunia tu ilikuweko tu. Kwamba nafikiri yeye alistuka tu because alipozaliwa akaona kweli dunia ilikuweko.
Hapo.
Lakini pia tunafaa tuangalie sasa mambo mawili, mtazamo wa kidunia, jinsi vile watu wanaangalia mambo yalivyo katika dunia, na pia mtazamo wa kibibilia, jinsi vile Mungu anafaa kutueleza na kutufundisha tuweze kuelewa mambo yalivyo kwa kweli.
Ndio. Ndio. Kweli. Mwalimu Josephat, unajua tukiwa watoto tulikuwa tunaangalia hata dunia vile inakaa. Unajua unaambiwa dunia iko hivi. Halafu unajua maanko ndio walikuwa wanatufunza sana, wajomba, anakuambia sisi tuko hapa.
Hapa.
Anaweka kidole hapo kwa ile kitu ilikuwa inaitwa globe. Sasa ile ya round.
Kile karound.
Anaweka kidole anaizungusha hivi anakuambia tuko hapa.
Tuko hapa.
Sasa unashindwa. Na wale wako hapa si wataanguka.
Hatuwezi.
Unajua ule mtazamo ulikuwa nao. Ukiangalia hivi unaona ile inaitwa horizon, unaona dunia imeenda imeisha. Sasa unashindwa na huko ni wapi huko mbele.
Wapi?
Kumbe unaangalia kilomita 3 tu. Endelea mwalimu.
Ni kweli masomo hata tuliyoyasoma shuleni mara nyingi unakuta ya kwamba mambo haya ndiyo tuliyoyasoma. Na ni wasomi ambao wamekaa chini, wale waliosoma wanakaa chini na wanakuja na dhana fulani ya kwamba dunia iko katika hali hiyo. Lakini kuna uhakika ambao uko katika Biblia unaodhihirisha dunia hii iko katika hali gani.
Hali gani?
Na leo sasa ndio tutaangalia mtazamo wa Biblia ya uhakika kando na zile dhana zingine watu wanazozitumia.
Zile story story.
Leo tunataka tujue ukweli kabisa dunia iko namna gani.
Aha.
Ndio.
Mwalimu, pengine pia utueleze pia kwamba katika dhana hii ya kwa macho ya Bwana, unajua kuna mtu alisema dunia ilikuwa tu. Vile anavyosema mwalimu kwamba dunia ilikuwa tu. Unajua ukiangalia saa hii kuna masomo mengi ambayo yanatolewa na watu waliosoma, walio maprofesa, wako na stashata, unajua mambo makubwa makubwa, si vitu vidogo vidogo.
Kabisa.
Na wanaongea na inaona ni kama ni ukweli. Wewe sijui unaweza sema hivi katika mtazamo huu.
Jambo ambalo linajitokeza na liko wazi ni ya kwamba Biblia unaposoma katika Zaburi 53 mstari wa kwanza inasema kwamba mpumbavu anasema ya kwamba hakuna Mungu. Hilo ni jambo la kipekee sana. Mpumbavu ndiye anayesema ya kwamba hakuna Mungu.
Hakuna Mungu.
Lakini ukiangalia Daudi, Mithali, mwandishi anapoiandika anasema ya kwamba macho ya Bwana yako kila pahali.
Kila mahali.
Mahali popote macho ya Bwana yako pale. Kwa hivyo katika hali zote tunaona ya kwamba Mungu ambaye tunayemzungumzia inajitokeza wazi ya kwamba yuko. Na inaleta wazi na inajitokeza ya kwamba Mungu huyu yuko na ni Mungu ambaye ni muumbaji. Kwa hivyo kando na wale wanaosema yes.
Sasa hapo ndio nataka mwalimu, ushahidi wa kutuonyesha Mungu yuko ni upi? Sababu nikiulizwa hilo swali hata mtoto mdogo anaweza kuuliza alafu unaanza kupita kando. Endelea mwalimu.
Haya, ushahidi wa kuonyesha ya kwamba Mungu yuko, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo yuko.
Ndio.
Sababu Biblia inapoanza kuelezea inaelezea ya kwamba ni Mungu muumbaji. Inatokea vizuri ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo yuko, kuna uhakika ya kwamba yuko. Ndio.
Mwalimu, unajua kuna vile ulivyosema kwamba dunia ilikuwa tu, unaona? Lakini ushahidi haupo.
Wa kusema dunia tu ilikuwa, ushahidi haupo. Pengine ukiendelea uendelee kuendelea kubandika ushahidi zaidi.
Unajua mwalimu, unapoangalia nilikuwa nafikiria, nilikuwa katika mawazo mwalimu alipokuwa akielezea. Wakati nilipokuwa shuleni tukafundishwa chemistry, wakasema mambo ya atoms, wakasema yani kwa kimombo ile ambayo huwezi ukaigawa tena katika ile kuigawa, kuipasua pasua, ile ambayo ni ndogo kabisa wakaita ni atom.
Ndio. Atom.
Sasa nilikuwa najiuliza na nafikiri si kuuliza huyo mwalimu siku hiyo. Sasa ndio nauliza swali, kwa kweli hiyo atom ilitoka wapi? Maanake yes, unaangalia kuna hizi elements ambazo zimekuweko, lakini unapoangalia lile kadogo lilitoka wapi? Kabla ya sasa hii kuwa ilikuwa wapi? Sasa hilo swali mwalimu, ikiwa watu watafikiria na kuweza kutoa jibu, ni kwamba fikra za wanadamu itafika kikomo. Maanake utauliza basi gari hili limeundwa. Kabla ya gari kulikuweko na nini? Walitumia nini kuunda gari? Wakasema walitumia chembe chembe za chuma nini, wakatengeneza hivi ikawa. Lakini ile chuma ilitoka wapi? Wakasema walitoa kwenye ardhi. Sasa lile ardhi ilitoka wapi basi? Hilo swali ni nzito, na hiyo ndio inathihirisha kwamba kuna kipawa fulani ambayo lilileta hili jambo likawa. Na hiyo ndio mambo ya imani inakuja ndani. Kama mwanadamu unapofikiria bila kuwa na imani, basi itakuwa katika shida.
Ndio.
Ndio maanake Mungu katika Biblia yake takatifu na mambo sasa yanajidhihirisha wazi katika sasa mtazamo wa kibiblia. Ile ilikuwa mtazamo ya dunia.
Ndio.
Sasa ile mtazamo ya kibiblia kwamba Mungu yupo na ni yeye ndiye alitengeneza vyote.
Unajua kama tunaweza sema kwamba kulikuwa na mlipuko fulani alafu dunia ikawa na kila kitu kikawa mahali kiko sasa. Ina maana pia tukitaka kutengeza gari tuchukue vyuma kadhaa vyote tutupe mahali kwa hiyo lipue,
Na
Tulipue na tulipue.
alafu kufunga, alafu ilipuke, alafu itoke.
tupeperushe gari itoke.
Nafikiri hiyo ndio kama tunasema hivyo, hivyo ndio itakuwa. Sasa ndio tunaona kwamba tukisema hivyo haingii akilini.
Kabisa.
Haingii akilini.
Manake iko na hoda. Iko na mpangilio fulani.
Iko na mpangilio.
Na hata huu mlipuko mwalimu, ninapouangalia ninaona ya kwamba kwani hizo nguvu za kulipua zilitoka wapi?
Zilitoka wapi?
Unasema kwamba kulilipuka. Ndio mnasema ililipuka. Nguvu za kulipua zilitoka wapi?
Zilitoka wapi?
Kwa hivyo kuna chanzo cha hizo nguvu ambazo tunazozizungumzia.
Ndio. Unajua tukisema kuna mlipuko, nafikiri wale wanasema kuna mlipuko ni sauti ya Mungu ilisema na kuwe na
Na ikawa.
Walisikia mlipuko.
hiyo sauti. Ndio mlipuko pengine tuna.
Alitamka na ikawa.
Sasa kuna jambo lingine mwalimu Muiruri, kwamba kama huwezi amini kwamba Mungu alikuweko na yeye ndiye aliumba vitu hivi vyote, ni vigumu sana uamini kwamba Yesu alikuja akawa mtu aliyekuwa Mungu.
Yes.
Najaribu tu kufikiria.
Kabisa, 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 kabisa.
Itakuwa vigumu sana. Utaamini vipi hiki na ukose kuamini hiki? Hivi lazima vihuiane.
Kabisa, kabisa.
Jambo lingine mwalimu, ni kwamba kuna jamaa mmoja alisema, nitasoma kwa Kizungu, anasema why is there something instead of nothing? Ambaye alikuwa ni anaitwa Gottfried Wilhelm Leibniz, ambaye alikuwa mtu wa fikra, think tank wa
Mjerumani.
Mjerumani huyu.
huko nje ya Ujerumani. Sasa tunakuta yeye anasema mbona kuwe na kitu na kusiwe na
Chochote.
yani mtazamo wake alikuwa anafikiria, mwalimu, sijui katika kuweka vitu hivi katika vipate kueleweka, wazo hili lake linatuonyesha nini ama litatufunza nini?
Wazo la huyu msomi ni ya kwamba anaona kuna vitu lakini zilipotoka hajui, haelewi. Lakini Biblia inatuelezea wazi zilitoka wapi. Mwanzo 1 mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema hapo mwanzo Mungu
Hapo mwanzo Mungu.
Mungu, mbingu na nchi.
aliziumba mbingu na nchi. Kwa hivyo chanzo cha mambo yote ni Mungu.
Ndio.
Akaumba mbingu na nchi. Alafu unapoendelea inasema nchi ilikuwa ukiwa, tena ilikuwa utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa nchi. Inaelezea. Alafu inapeana mtiririko huo katika Kazi ya uumbaji. Kila kitu kina chanzo chake, ambaye ni Mungu,
Kweli.
Mungu.
ambaye ni muumbaji. Na ndipo inapokuja anaielezea vizuri chanzo chake.
Mhm.
Huyu msomi hakuelewa. Alisoma kwa sababu mafikira yake ni finyu, ikafika mwisho akauliza, je, mbona kuna vitu na hatuelewi zinatoka wapi?
Mm.
Sasa tunamjibu leo kama msomi na sisi wa Biblia ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu aliumba, ni muumbaji. Yeye ndiye aliyeumba, ndiye chanzo cha kila kitu.
Mm. Mwalimu, sasa wewe ukiulizwa na huyu Mungu basi alitoka.
Naam, asante.
Najua nauliza maswali ya upuzi nipate majibu.
Asante. Mwalimu, nilikuwa najaribu kuangalia jinsi ulimwengu ulivyo na nikaangalia katika internet, nikaangalia documentary kuhusu nyota na nikaangalia vile zimepangana na vile zinametameta na nikawa naangalia mambo mengi ambayo watu walinena ambayo ni wanasayansi wakuu.
Ndio. Mm.
Wengine wakasema kwamba katika ile galaxy ambayo tuko naye yenye inaitwa Milky Way, wakasema iko na nyota zaidi ya bilioni 1.
Mm. Mhm.
Na wakasema katika hanga yote ni kwamba kuna kama hiyo ya galaxy hiyo Milky Way galaxy, kuna bilioni kadhaa ya hiyo na katika moja ni mabilioni ya nyota.
Mhm.
Nyota.
Basi na akasema zinazunguka zote, zote zinatoa mwanga na zinazunguka na hazikongani. Wakatumia katika kimombo wakasema random. Random ni kwenda hivi na hivi lakini bila kufanya nini?
Mm.
Bila kugongana.
Kugongana. Mm.
Sasa mmoja kati ya wale wanasayansi ambaye si mcha Mungu akasema kwamba nafikiri kuna kipawa fulani ambaye ina control mambo vile nyota zinaenda.
Mm.
Maanake hazijai kongani tangu jadi na hazijakongana na sidhani zitakongana. Na akasema katika hiyo mpangilio ama hiyo order, jinsi vile wanametameta na kutembea katika anga penye hakuna chochote, space.
Mm. Mm.
Akasema basi kuna order fulani, haiwezi ikakuwa tu out of nothing.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo mwalimu inanileta sasa katika lile swali lako kwamba kumbe hata wale wanasayansi ambao waamini Mungu kumbe wanathibitisha kwamba kuna Mungu.
Kweli. Kuna Mungu eh. Kwa sababu sasa hiyo order ilitoka wapi?
Ilitoka wapi?
Huo mpangilio hizo nyota kutogongana inatoka wapi? Na mbona zinazunguka na
Ilitoka wapi? Na hazigongani.
Hapo mwalimu,
Kuna aya inasema hivi ya kidogo tu mwalimu, alafu ongee. Isaya 40 mstari wa 28 inasema, je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Alafu inamaliza ikisema akili zake hazichunguziki.
Kabisa.
Sasa ndio tunaona pengine tunaweza ng'ang'ana kuchunguza tukapotea. Mwalimu, ulikuwa unataka kusema kitu wewe?
nilikuwa nataka kusema mara nyingi mambo haya yanakuwa ni ngumu kwetu kuelewa. Na kwa sababu Mungu tunayemwabudu anajua ya kwamba mambo haya ni magumu, sikia vile anavyosema katika kitabu cha Ayubu mstari wa 12 aya ya 7 anasema maneno haya.
Ndio.
Maneno haya nilipoyasoma yananiguza sana. Anasema hivi: lakini sasa waulize hawa wanyama.
Ndio.
Mwanadamu ndiye anatumwa kwa wanyama,
Kuuliza wanyama.
Aulize.
wanyama waweze kuuliza, nao watakufundisha, na nyuni wa angani nao watakuambia, au nena na nchi nayo itakufundisha, nao samaki wa bahari watakutangazia. Katika hao wote ni yupi asiyejua kwamba ni mkono wa Bwana uliofanya haya?
Bwana. Mhm.
Hebu fikiria, unaambiwa sisi wanadamu ambao tuko na akili zetu tunatumwa kwa wanyama, tunatumwa kwa ndege wa angani, tunatumwa kwa bahari.
Tujifunze kutoka hao.
Yaani ukae tu kwa bahari tu ujiangalilie, alafu bahari yenyewe ikuzungumzie, ndege wa angani kwa lugha yake aweze kukuzungumzia mwanadamu ili uweze kumuelewa.
Mm. Sasa unajua ina maana kwamba sisi akili zetu kidogo punguani.
Ndio tunaitwa wapumbavu.
Akili zetu zina shida. Mungu aturehemu.
Mwalimu, kidogo tu.
Sasa tunaona ndio mwalimu.
Kidogo tu hapa kuna jambo. Leo katika lesoni hii, mpenzi mtazamaji, naongelelea mambo mazito, mambo ya kufikiria. Na Ayubu nafikiri aliweza pia kwenda katika ile mpango ya wanadamu ya kutoweza kutegemea Mungu. Na akaulizwa na Mungu mwenyewe katika Ayubu 38 mstari wake ni wa Tatu akaambiwa jifunge kama mwanaume, maana yake kuna mambo nitakueleza na nitakuuliza.
Yeah, nikuulize.
Sasa akamuuliza, kabla ya mimi kuweka msingi ya dunia, wewe Ayubu ulikuwa wapi? Unajua ni mambo mwenye kuumba anauliza mwanadamu, wewe ulikuweko?
Anakupa kama hii dunia ndio nikoroge isimame, niliweka kokoto kiasi gani na simiti kiasi gani, nilichimba
Na msingi wake unajua iko wapi? Where is the cornerstone yenye inashikilia hii dunia? Na kwa ile Ayubu, mwalimu, unajua kwa miaka 2500 iliyopita wanadamu wote wamekuwa wakifikiria katika maelezo ya wanasayansi kwamba dunia ni flat.
Ndio.
Tambarare.
Ni tambarara tu, kwamba si duara.
Duara.
Lakini kumbe hiyo jibu hata ilikuweko kwa Ayubu. Hii Biblia imeandikwa tangu jadi, miaka mingi sana iliyopita, na Ayubu akaambiwa hii dunia ambayo ni mduara is hanging over nothing.
Nimefungia, imefungwa.
Nimefungia. Sasa Ayubu aliambiwa kabla hujakuja kufikiria kama mwanadamu na kutofuata maagizo yangu, jifunge kwanza kama mwanaume ndio ukuje na kuulize mambo mazito. Asante mwalimu.
Asante. Sasa tumeona nafikiri katika somo hilo kwamba Mungu aliumba kutoka kwa hakuna. Sijui kama mmenielewa nikisema nimeenda Kiswahili Eastland, yani Mungu aliumba kutoka kwa hakuna kitu. Sasa tunakuta kwamba Mungu, unajua hatuwezi mfunga katika mawazo yetu wala kumweka katika hali ambayo sasa tunamuona kwamba tunamuelewa. Mungu alikuweko na kuweko kwake kuna umilele Kwa sababu ukisoma katika kitabu cha Mika 5 mstari wa 2 inasema kwamba inaongea juu ya Efrata, nini Bethlehem ambayo iko Efrata.
Kabisa. Bethlehem Efrata.
Inasema huu mji mdogo kuliko miji mingine, kwako wewe atatokea yule ambaye ni mtawala wa dunia. Alafu anasema kutoka kwake ni tangu zamani, tangu milele. Sasa inamtaja Yesu kwamba kumbe kuja kwake ni tangu milele. Ukisoma kitabu cha Yohana 17 mstari ukianza wa 3 inasema, tuseme wa 5, babu wa 3 inasema uzima wa milele ndio huu. Lakini wa 5 inasema kwamba unitukuze mimi, unijitukuze pamoja na mwanao na utukufu ule tuliokuwa nao kabla misingi ya dunia kuwekwa.
Ya dunia.
Sasa tunaona kwamba Mungu kuweko kuna umilele. Sasa hatuwezi sema Mungu alitokea wapi.
Kabisa.
Kuna umilele. Sasa ndio tunaona kama tunataka kuelewa mambo haya lazima kwanza tuwe na chembe chembe za imani. Bila imani haiwezekani sisi tukamwelewa Mwenyezi Mungu.
Hatuwezi.
Alafu kwamba Mungu aliongea vitu vikawa, vingine akaviumba. Lakini kuna jambo lingine Mwalimu Muiruri, kwamba Mungu aliumba kwa siku 6.
Naam.
Alafu kuna siku. Hebu jambo hilo lina manufaa gani katika maisha yangu?
Mara nyingi wanasayansi wanaposema, wanasema dunia yetu ina mamilioni ya miaka.
Ndio.
Imeishi kwa mamilioni ya miaka mingi. Na ilitokea na ikachipuka kwa hiyo muda wa hiyo miaka yote. Lakini Biblia inatuambia kuhusu uumbaji wa Mungu uliochukua siku 6
Sita.
Peke yake.
Na inatuambia siku ya kwanza alifanya nini, siku ya pili, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita. Na baada ya siku hizo zote za uumbaji ndio sasa anakuja katika pumziko la Sabato sasa. Siku ya saba alifanya nini? Kwa hivyo dunia tunayoizungumzia, dunia hii tunayoishi, ukweli ulioko wa Biblia ni ya kwamba katika uumbaji wa Mungu mambo haya yanatokea na yalijidhihirisha wazi. Lakini tunakuta kuna dhana nyingi zinazotokea na watu wanaotokea na mambo mengi. Wanasema kwa mfano kama upinde wa mvua, wanasema ukipitisha maji yapite pahali kuna mwanga, upinde wa mvua utatokea. Lakini Biblia inatuambia Mwanzo 9 mstari wa 13 ya kwamba gharika ilipo, maji yalipokuwa wakati wa Nuhu, gharika yote ikaja ikazamisha kila kitu.
Ilipo karanga watu
Ndipo Mungu akaweka ahadi yake ya kwamba sitamaliza dunia tena
tena kwa maji.
Kupitia maji.
kwa maji. Kwa hivyo tunapoona upinde wa mvua unapotokea na zile rangi zake zote saba, tunakumbuka ahadi ya Mungu. Mungu tunayemwamini ni Mungu wa ahadi. Na maandiko yameelezea vizuri ahadi zake na tunaziona vizuri, sababu unapoangalia hata katika kitabu cha Danieli sura ya 7, sura ya 2, sura ya 7, sura ya 8, mambo yaliyotabiriwa yalitokea hasa kwa wakati kamili jinsi ilivyotabiriwa.
Tabiriwa.
Falme ziliongoza vile ambavyo Mungu amepanga. Na mpaka pahali tumefika ni utaratibu unadhihirika wazi ya kwamba mambo haya yanafuatana hivi.
Amen. Aha. Napenda unabii kwa sababu unabii huwezi bishana nao.
Kabisa.
Huwezi. Sababu unasimamia kwa saa yake. Alivyosema kutatokea hivi ndivyo kunavyotokea. Mwalimu, nimeshukuru kwa yale mnayosema, na mtazamaji tu pengine tuweze kuelewana kwamba jambo hili la uumbaji tunalisoma kwa sababu ndio msingi wa imani yetu yote. Kwa sababu ili mimi nimwamini huyu Mwenyezi Mungu lazima niamini kwamba aliniumba. Na kama naamini aliniumba basi lazima niwe na ushahidi. Ndio maana nataka wengine pia wamwamini. Sasa lazima nitafutilie ushahidi wa kuonyesha watu kwamba huu muumba wangu hivi ndivyo kulienda. Halafu watu ndio wapate kujua nini nakiamini. Pia pengine nikueleze kwamba usipoamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliumba, utamwamini vipi kwamba ni yeye atarudi kukuchukua? Utaamini vipi kwamba ati Mungu huyu alikuja akawa mtu alafu akafa kwa ajili yangu?
Hamna.
Haiwezekani. Haiwezi.
Haiwezekani.
Lazima imani ijengeke katika nini? Katika kujua uwezo wake kwamba aliongea vitu vikawa. Ukianza kuelewa hivyo kwamba utajua kwamba ule ambaye namwabudu kweli ndio Mungu wa kweli. Tunaenda mapumziko na ninakuomba na kusihi usiende mbali. Lakini tukirudi tutakuja kuendelea na kipindi chetu pamoja na mafunzo ambayo yanaletwa kwako na walimu. Mungu akubariki. Mtazamaji wetu, karibu tena kwa kipindi chetu katika sehemu ya mwisho ama awamu ya mwisho na ya pili kwa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Tulipokuwa tunaenda mapumziko, walimu wameshatuambia kwamba dunia hii haikuwa tu, wala hakukuwa na mlipuko wowote ambao ulifanya dunia iwe, kwamba kuna Mungu mbinguni, na ushahidi umeshatolewa kutoka kwa Biblia. Lakini walimu, nataka mnipe mwongozo wa Biblia na mtazamo wa Biblia. Je, hii dunia katika macho ya Biblia tunaweza weka vipi ama itaeleka vipi, mwalimu Keter?
Naam. Unapoangalia kuna mambo mengi mwalimu inatukumba sisi wanadamu. Kwa mfano kifo.
Ndio.
Unapoangalia mambo ambayo wanadamu wanasema kuhusu kifo ni tofauti. Unasikia watu wengi wanasema yule ambaye amekufa tunaomba aweze kutuombea maana yake ameenda mbinguni. Unasikia vitu kama hizo.
Ameenda mahali pema peponi.
Lakini unapoangalia mtazamo wa Biblia kuhusu hilo jambo la kifo, inasema mwenye amekufa hajui chochote.
Ndio. Ndio.
Unaposoma Mhubiri 9:5, na wale ambao wako hai wanajua watakufa.
9 mstari wa 5, 6, 7.
Na hiyo ni ukweli.
Lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena katika jambo lolote.
Wafu hawajui chochote kabisa kwa mambo ambayo inafanyika chini ya jua.
Hawana sehemu.
Naona sehemu. Sasa unapoangalia hilo jambo peke yake ni jambo ambalo tunaweza kutegemea Biblia, maana yake inasema ukweli.
Kweli.
Haya, twende kwa mtazamo mwingine. Unapoangalia mambo ya kufufuka ama ufufuo. Biblia inasema kwamba kuna ufufuo mara mbili.
Ndio.
Yule ambaye atahusika katika ufufuo wa kwanza, unaposoma Ufunuo 20 mstari wake ni wa 5 kuendelea, huyo ndiye ambaye Biblia inasema ako blessed ama amebarikiwa.
Ndio.
Manake katika ufufuo wa kwanza ni wale ambao watafufuliwa wakati Yesu anarudi mara ngapi? Mara ya pili.
Ya pili.
Lakini unapoangalia ufufuo wa pili ni ufufuo ambao ni ya wafu ambao hawatarithi ufalme wa mbinguni, watapelekwa motoni, kuchomwa kwa kifo cha milele.
Watapelekwa jikoni. Ndio.
Sasa unapoangalia mtazamo wa dunia ni tofauti na yale mambo ambayo Mungu anasema. Wengine wanasema mwalimu kwamba Yesu akirudi mara ya pili wala yani anasema hata kabla Yesu kurudi anasema kuna watu ambao watanyakuliwa, watachukuliwa. Na hiyo si mtazamo wa Biblia. Hiyo tu ni kwa ufupi tu mambo ambayo Biblia inasema kuhusu mambo ambayo inatukumba.
Sasa mtazamo wa dunia, lakini sasa umeweka mtazamo wa maandiko.
Wa kibiblia.
Mwalimu, najua unataka kuongeza kitu.
Jambo ambalo ningetaka kusema ni ya kwamba mambo ambayo mwalimu amezungumzia ni ukweli ya kwamba tuko kwenye vita. Kuna mafundisho ambayo yako kando yanayofundisha kinyume na Mungu na wanapigana na yale mambo ambayo yako. Na ndio Paulo anapoandikia Waefeso 6 mstari wa 12 anasema vita vyetu sio vya damu na mwili, lakini tuko kwenye vita ya kupigana. Kwa sababu ukweli huu wa Biblia ambao uko nao, mtazamaji anaponisikiza, anaponiangalia, ana Biblia kwake nyumbani.
Lakini mafundisho ambayo yanayofundishwa unakuta ni kinyume kabisa na vile Biblia inavyosema.
Ni kinyume kabisa.
Kwa hivyo inatutangazia ya kwamba tuko kwenye vita na vita hii tunayopigana sio vita rahisi. Na sasa katika vita hii nashukuru jambo moja ni kwamba unaposoma kitabu cha Warumi 5 mstari wa 8, Biblia inatuambia wazi ya kwamba tulipokuwa tungali tu wenye dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Kwa hivyo vita vyetu Yesu ametangulia mbele kwenye vita na sisi tunafuata, na wale wote wanaomwamini wakifuata, bila shaka ushindi utaweza kupatikana.
Amen. Mwalimu Jones, katika Zaburi 19 mstari wa kwanza inasema, mbingu za hubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
Yeah. Yake.
Sasa ina maana kwamba Mungu ni kana kwamba ameweka ushahidi katika kila kitu. Ameweka ushahidi wa uwepo wake katika kila jambo. Sijui je, katika vile tunavyo, unajua tunaangalia vitu ambavyo tunaviona. Ni ushahidi upi pengine wewe umeshapata wa kuona kwamba kusema kweli kuna Mungu?
Wacha kwanza nianze na mwanadamu.
Ndio.
Mwanadamu jinsi ambavyo wacha tuseme anaonekana jinsi vile yako ni kwamba unapoangalia hakuna kiumbe katika dunia hii mfano wa mwanadamu.
Kweli.
Maanake mwanadamu ana fikira, amepewa akili ya kufikiria na akapewa pia mambo ya kuamua, jinsi ya kuamua, na akapewa pia uwezo wa kutawala.
Ndio.
Huyu ndiyo mwanadamu. Huyu ukiangalia ni tofauti na wanyama, tofauti kabisa, jinsi ambavyo hata unapoangalia ni kama ardhi na mbingu. Na unapoangalia mtazamo mwingine, angalia jinsi vile kama vile alikuwa anafafanua mwalimu, yani mimi inanipendeza kule juu unapoiangalia mandhari yenye Mungu ameweka na ile glory ama ile beauty yenye inaonekana especially usiku. Unapoangalia nyota zikiwa za zile hakuna clouds ama hakuna mawingu, inapendeza usiku jinsi vile unaangalia zikimetameta na zikitembea. Hiyo ndiyo ambayo inaonyesha utukufu wa Mungu, maanake inaonyesha mpangilio.
Ndio.
Hizo vitu hazikutokelezea tu from nothing, hazikulipuka.
Vikulipuka mahali.
Haya, angalia mambo mengine, mimea. Na mwalimu, nilishangaa kwamba unaona ardhi ambayo ni kafu, kafu kabisa, hamna chochote, tuseme ni kule jangwani, haijai mea nyasi wala miti, ni nchi kafu na imekauka.
Ndio.
Wacha tuanze kunyunyiza maji. Mwalimu, nashangaa kwamba kuna mchipuko wa nyasi.
Ndio.
Kumbe hilo inathihirisha yale mambo ambayo Mungu alisema katika Mwanzo. Alisema na mimea zifanye nini? Zianze kuchipuka.
Ndio.
Na ikawa nyasi na ikawa. Na unapoangalia ni kwamba kumbe hata mimea bado inazingatia agizo la Mungu pale mwanzo.
Unajua mwalimu, ukisema jambo hilo mimi hujiuliza. Watu wenye pengine wanasema hakuna Mungu ama tukiona huu mtazamo. Najua sisi tunapotembea katika dunia hii, miguu yetu ndio iko kwa ardhi, lakini akili yetu inastahili kuwa mbinguni.
Kabisa.
Kwa sababu ninapoangalia mmea unachukua miali ya jua. Alafu hii miali ya jua unachanganya na maji na madini, alafu inatengeneza kitu.
Kabisa.
Alafu hiyo hali inaitwa photosynthesis. Hebu ng'ombe mweusi anakula nyasi kijani kibichi, anatoa maziwa meupe. Sijui kama unaona.
Kabisa.
Sasa kuna vitu ambavyo hata ukiangalia lazima uwe na imani kali sana ndio ukose kumwamini.
Ni mpangilio. Kuko kabisa.
Wewe ukisema hakuna Mungu, imani yako ni kubwa kuliko yule anasema hakuna. Ni rahisi kuamini kuna Mungu kuliko Endelea mwalimu.
Kuliko kuamini hakuna Mungu.
Jambo ambalo linalonifurahisha sana na kutoa ushahidi kamili ya kwamba kuna Mungu. Ninavuta hewa inaingia kwa mapua, alafu inaingia kwa mapafu, alafu inaingia kwa damu, alafu ndio unakuta ya kwamba uko na afya. Respiration system hiyo. Angalia jinsi unavyopumua na hewa hiyo inaenda ikichanganyika na damu kule ndani.
Kabisa.
Kuna ingine ya kukula.
Digestive system. Unakula kutoka kwa mdomo, unaenda inasiagwa, inatolewa madini na nini, hii inachungwa, inaenda pande hii, inaenda huku, inasaidia huku.
Na ile inatolewa.
Angalia, kuna mashini nyingi ambazo ziko katika mwili wa mwanadamu. Kama ni masikio, unaniongeresha, nasikia jambo kutoka hapo, linaenda kwa mawazo, linabadilishwa mpaka naelewa unafanya nini, nakwambia nipe kitabu, ninakupa kwa sababu nimeelewa unasema nini.
Umeelewa unasema nini.
Hebu angalia mambo haya yote. Angalia kama ni miche. Kuna msimu ambayo zinatoa maua kila pahali, kuna maua. Kuna wakati ambapo ni wa hali, wakati wa mavuno, wakati wa hali. Utakataaje kwa mimi? Na ndio Biblia inatuambia ulizeni wanyama watawaambia. Wako hivyo, kila kitu inaeleza utukufu wa Mungu.
Huo wa Mungu.
Ushaona mwalimu ati ni kuna mayai inatolewa na butterfly. Alafu haya mayai yanakaa katika hali fulani, yanatoa dudu manyoya. Dudu manyoya anatembea anakula, alafu anakuja anatulia mahali moja. Ni kama anakufa, yani unaona.
Kanabadilika kanakuwa kapupa.
Alafu sasa kutatoka, unajua
Na kana fly kanaenda.
kuna mayai inatolewa na frog, inaitwa nini Kiswahili?
Chura.
Alafu chura. Alafu chura inaenda inatengeneza kitu kinaitwa tadpole. Alafu sasa ukisema hakuna Mungu, kweli una imani. Wewe ndio mtu ukishika imani.
Alafu mwalimu, kuna jambo nimekumbuka. Unajua tumesema yale mambo ambayo ni mazuri. Sasa unajua Mungu naye ni Mungu wa ajabu. Maanake hili uweze kuappreciate mwalimu. Manyumbani kwetu ama tuseme nyumbani kwetu tumekuwa na maybe changamoto fulani. Mtoto amezaliwa akawa ni kilema. Mwingine akazaliwa akawa ni kipofu. Unajua Mungu anamaanisha nini? Anamaanisha kwamba katika hii dunia ingawaje kuna shida, unafaa kuappreciate kwamba huyu ambaye hajapata ama hajajaliwa akapata miguu ama mikono ama macho, uweze kuappreciate wewe mwenyewe ukisema kumbe vile naongea na kusikia na kutembea, kumbe nimejaliwa kiasi kwamba unafaa hata kumjalia ule ambaye hakujaliwa namna hiyo.
Ndio.
Na hiyo inadhihirisha kwamba Mungu yuko. Haimaanishi kwamba utaanza kuuliza swali Mungu kwamba na kwa nini mtoto wangu ni kilema? Kwa nini nilizaa huyu? Inamaanisha wewe unafaa kuappreciate kwamba ile mambo ambayo Mungu amekupatia uwezo huo ni kwa sababu dhambi ziko, lakini kwa sababu Mungu amekupatia ile kipawa kwamba wewe uko wholesome, uanze kuappreciate maumbile yake.
Amina.
Warumi 8 mstari wa 28.
Kila kitu.
Kila kitu inatendeka kwa uzuri wa kumtukuza Mungu.
Kabisa. Kwa uzuri kabisa.
Kwa hivyo tukubali jinsi ambavyo Mungu alivyotuumba na maajabu yote aliyotoa katika maisha yetu.
Kabisa.
Tukubali jinsi.
Walimu, nataka tusonge mbele kwamba huyu ambaye aliumba kila kitu, yeye ndiyo Mwokozi tena.
Kabisa.
Sasa sijui walimu muiweke vipi, kwa sababu mwalimu Iruri inamkinikaje, yani inaaminikaje kwamba huyu aliyeniumba bado ni yeye tena alikuja kufa? Yani nipate kuelewa jambo hili.
Asante. Katika uumbaji tunaona utatu mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho wakihusika katika uumbaji. Mwanzo 1:27, na tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Walikusanyika wakakaa pamoja wakasema ya kwamba waumbe mwanadamu na wakahusika katika kuumba. Unapoenda katika Wafilipi inasema ya kwamba aliacha enzi, Yesu aliacha enzi kule juu mbinguni akashuka hapa chini. Aliposhuka chini, kitabu cha Mathayo, bikira akachukua mimba akazaliwa. Na Yesu anapozaliwa anakuja akizaliwa kama mtoto mdogo kwenye hori kule Bethlehemu Efrata iliyotabiriwa na Mika, atazaliwa akazaliwa. Na anapozaliwa sasa anakuja sasa kama Mwokozi. Unaposoma Wakolosai 1:16 inasema ya kwamba vitu vyote na kila kitu kilifanyika kwa ajili yake.
Kweli.
Ni yeye aliyeumba.
Kabisa.
Yohana 1 mstari wa 3 inasema kwamba hakuna kilichoko duniani chochote ambacho kilifanyika pasipo yeye.
Yeye hakuumba.
Kwa hivyo ni yeye muumbaji. Sasa anapokuja mara ya pili sasa anazaliwa ili aweze kuwa Mwokozi. Kwa hivyo anapokuja kutukomboa anajua jinsi alivyofanya katika uumbaji na anataka kutukomboa katika hali hiyo baada ambayo mwanadamu alianguka dhambini.
Kweli.
Yes.
Amina.
Mwalimu, Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu.
Aha, sasa mwalimu, pengine tuendelee na dhana hiyo kwamba kuelewa tu kwamba Mungu ni uumbaji ama kuelewa hali yote ya uumbaji haitoshi. Endelea mwalimu.
Mwalimu, umeuliza swali ambaye naipenda sana.
Yule ambaye alimpatia mwanadamu kipawa cha kuwa hai na Mungu akampulizia na mwanadamu akawa kiumbe hai.
Ndio.
Yule ambaye alikuwa na hiyo kipawa, kwa sababu mwanadamu ameanguka na akaingia katika dhambi, na kwa sababu yeye ni mwenye dhambi, basi mwisho wake ni mauti.
Kweli.
Ili huyu mwanadamu aweze kuokolewa, kurudi kuwa hai, kupata ile uhai wa uzima, inabidi yule ambaye alipeana uhai pale mwanzo ile ya uzima aweze tena kupeana.
Ndio. Babu yeye ndio mwenye uhai.
Maanake yeye ndio mwenye ako na ile uwezo wa kupeana.
Kweli.
Maanake mwalimu, angalia jinsi ya kufika hapa, unapitia katika huu mlango. Nitakapo kuondoa jinsi vile na kuondoa, utaingiaje hapa? Itabidi upitie ule mlango. Basi ni hivyo hivyo, yule ambaye alipeana uhai ni huyu huyu. Basi ataokoaje sasa mwanadamu? Ikawa sasa yeye anafaa kwa njia ya mwanadamu ili afe. Maanake hile ndile hiyo ndio sheria ambayo inasema. Sheria inasema kwamba mwanadamu kwa sababu yeye ni mwenye dhambi lazima afanye nini? Afe.
Kweli. Wow. Mwalimu, najua jambo hili linahitaji mambo mengi. Katika Ufunuo 14 mstari wa 6 kuna mambo tunaambiwa hapo, tunaambiwa kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake
Naam.
Imewadia.
imewadia ama imekuja. Alafu anasema
Msujudeni.
muabuduni yeye ama muabuduni yeye aliyeumba mbingu na nchi na chemichemi za maji.
Aliumba na nchi
Sasa na bahari na chemichemi za maji. Tunakuta kwamba tukienda mbele inasema tukianza mwanzo inasema, na nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu.
Mbingu
Alafu anasema mwenye injili ya milele.
ya milele.
ya milele
Sasa nilikuwa nataka unitafutie huu milele wa injili. Sasa ina maana kwamba kumbe hata dunia hii ikija kuwa injili ilikuwa, ama maana yake nini?
Injili ya milele ni ujumbe huu, ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Kuna ujumbe ama jumbe tatu za malaika watatu.
Ndio.
So ujumbe huu wa malaika wa kwanza ndio unayosema tumche Mungu na kumtukuza. Kwa sababu huyu Mungu ambaye tunayemtukuza, mstari wa 7 inasema ya kwamba ndiye muumbaji aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji.
na nchi.
Ni muumbaji. Kwa hivyo katika hali yoyote ile, katika njia yoyote ile, yule wa kuabudiwa sio mwingine isipokuwa muumbaji. Na muumbaji ndio tukasoma katika Wakolosai ya kwamba Yesu ndiye alitumika katika uumbaji. Unapoangalia katika Yohana 1 mstari wa kwanza, neno inazungumzia kwa hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Yeye ndiye uumbaji.
Na Yesu alipokuwa neno akawa Mungu, ndiye alitumika katika ule uumbaji akawa Mungu. Sasa ndio tunaona ya kwamba inajitokeza wazi baada ya kumaliza kazi hii ya uumbaji, sasa anakuja kuumba upya mwanadamu aliyeanguka.
Ndio.
Kabisa.
Sasa anapokuja kumuumba upya, ndiye anakuja anakufa msalabani, afe ili aweze kumuokoa mwanadamu huyu. Ni kama kwa mfano gari, umenunua gari imeharibika, unaipeleka kwa kampuni ile ile ambaye iliyotengeneza gari hiyo.
Ile ile.
Kama ni Toyota ni Toyota.
Kabisa. Si kwa mwingine.
Kama ni Toyota ni hiyo. Ukipeleka wanajua chuma hii imeshikana na hii, na hii chuma tunaitoa hapa tunaweka. So Yesu akiwa muumbaji wetu anajua pahali na jinsi ya kuweza kumuumba mwanadamu upya, na ndio akamweza kumkomboa mwanadamu upya pale msalabani. Kwa hivyo jambo la kufurahia ujiri ya milele ni ya kwamba Yesu aliweza kufa na ana mpango wa ukombozi wa kumkomboa mwanadamu kutoka katika hali ya dhambi aweze kumrudisha asili ile ya kwanza aliyomuumba ya kuweza kuishi
Amena.
Kabisa, kabisa.
milele. Kwa hivyo huo ndio ujumbe wa kipekee.
Mwalimu, nataka kusoma haya hapa ili tuunganishe na yale ambayo anasema katika Ufunuo 13 mstari wa 8.
Osoma.
Inasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima wa mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Tangu ya dunia.
Mwalimu, kwangu mimi ninajua huku huyu mwanakondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia ndio injili ya milele. Sijui kama mnanielewa walimu. Hii ndio injili ya milele.
Kabisa.
Nipe habari mwalimu.
Asante. Injili ya milele ni huyu Yesu Kristo. Na unapoangalia katika Muktadha huu wa Biblia ni kwamba mpango huu wa wokovu ulifanyika kabla hata uumbaji.
Ndio.
Na mwalimu, watu wengi sana huwa wanadhani kwamba Yesu ni mtoto, alafu Mungu Baba ni Baba, alafu Roho Mtakatifu anakaa kama mama mahali. Sasa wanamchukulia Yesu kana kwamba Yesu si Mungu. Hapa 100 kwa 100, 100% Yesu ni Mungu.
Ndio.
Yule ambaye aliumba mbingu na nchi ni Yesu. Unaposoma Waebrania 1 mstari wake ni wa 8. Mungu mwenyewe ambaye ni Baba anasema kwa ajili ya mwana, akiambia malaika kwamba wote muweze kumsujudia nani?
Anasema kwa ajili ya kwa habari ya mwana asema Mungu.
Asema
Mungu anamuita Yesu, Mungu, kiti chako cha enzi.
sasa ni cha milele. Baba ana address mwana kama Mungu na anaambia malaika wote waweze kumsujudu nani? Yesu. Na unapoangalia sasa katika ile jambo ambayo umesema ni kwamba huyu ambaye tunamwangalia Yesu ambaye ni muumbaji wetu, ambaye aliumba mbingu na dunia, ambaye sasa hapa anasimama kama mwokozi, na pia yeye ndio anakuja hapo mbele ili aweze kutuchukua twende mbinguni. Huyu ambaye alianzisha, ambaye anafanya sasa na ambaye atakuja kukamilisha kutuchukua mbinguni, huyo ndiye injili ya milele.
Amina. Mwalimu, sasa mwisho tueleze dakika mbili tu kwamba je, sheria ya Mungu katika vitu hivi vyote tumesema, sheria ya Mungu inaingilia wapi?
Yes. Sheria ya Mungu inaingilia na inajitokeza wazi katika maneno haya. Maneno ambayo ningetaka kusema ni haya ya kwamba mwanadamu ana asili ya kukaa katika mambo yasiyompendeza Mungu.
Ya dhambi.
Na katika kitabu cha Waamuzi 17 mstari wa 6 inatuambia wakati wana wa Israeli walipoishi ambapo hakukuwa Mungu, kila mtu alifanya vile moyo wake ulivyopendezwa.
Anataka.
Ulipenda.
Lakini tunaona ya kwamba Mungu ana mpango wa kipekee wa mwongozo wa kuweza kumwongoza mwanadamu.
Kweli.
Na ili mwanadamu aweze kuokolewa, anaokolewa kutoka kwa dhambi. Na dhambi inatoka wapi? Dhambi ni uasi wa sheria.
Kweli.
Kwa hivyo sasa sheria ya Mungu inaingia katika jambo hili ya kwamba ukivunja sheria za Mungu uko na dhambi. So jambo la kipekee ambalo tunapaswa kujua ni ya kwamba sheria za Mungu zimepeanwa kama mwongozo wa kutuongoza ili tufanye mapenzi ya Mungu, tusiweze kuangukia katika dhambi. Naye Yesu anakuja anatuokoa katika hali hiyo ya dhambi.
Aha. Na dhambi ni uvunjifu wa sheria.
Ni kuvunja sheria.
Sasa kumaanisha kwamba sheria ililetwa ili tukae katika mazingira haya, tusitoke kwa
Njia sambamba.
Tusianguke huko.
Commonwealth ya kwamba unajua tulikuwa tumewekewa ahadi kwamba tunaenda mbinguni, lakini kwenda mbinguni ina njia yake na tusikanyage nje.
Ni kama fence. Ina njia yake.
Mtazamaji, nafikiri jambo hilo limepata kueleweka kwamba Mungu ndiye muumba wa mbingu, nchi, bahari na chemichemi za maji.
Chembe za maji.
Hamna mwingine. Na hata watu wakileta dhana zingine na mafunzo tofauti ambayo yanakinzana na haya, shida ni kwamba ushahidi hawana. Na ushahidi ambao uko kwa Mwenyezi Mungu ambao unapatikana katika maandiko yake ni sahihi na ni kamili. Ndio maana sisi tumeamua kwamba sisi tunamfuata Mwenyezi Mungu kwa sababu hapo tu ndio tuna ushahidi wa kuonyesha kwamba kweli Mungu yupo. Na ikiwa wewe pengine hujaamini ni sawa, hatuna shida. Lakini hata kutomwamini Mungu hakumaanishi Mungu hayupo. Sababu mtu alisema kwamba atheist ni mtu ambaye haamini Mungu. Sasa tukitoa neno Mungu, unaona hatuwezi define atheist.
Mungu.
Atheist ni mtu asiyemwamini Mungu.
Amini Mungu.
Sasa ina maana kwamba unajua kuna Mungu lakini ni kumwamini tu muamini, ni tofauti.
Auamini.
Lakini leo hii tunaamini kwamba imeeleweka. Tutakutana asubuhi tena kwa kipindi hiki na tunaomba kwamba Mungu akubariki. Lakini kabla tuondoke, mwalimu wetu na mzee wa kanisa, tufungie kwa ombi.
Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana. Asante kwa sababu ya sabato hii ya leo. Sisi kama wana wako tunapoenda kuingia na kupumzika katika sabato ya leo, tunaomba neema yako ikaweze kuwa pamoja nasi. Bariki mtazamaji, mbariki, mfungulie kweli hii iendelee kufunguka katika maisha yake. Tuongoze kwa yote, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.
Amen.
Mtazamaji, hatuna la ziada. Barikiwa na uwe na wikendi yenye mibaraka.
Amen.